Kutokana na kwamba dira tunayoitekeleza inafikia ukomo mwaka kesho, kama nilivyosema, sasa ndio tumeanza mchakato wa kuandaa hii dira 2050, na mchakato huu upo katika awamu kuu tatu. Awamu za uandishi wa hii dira uko katika awamu kuu tatu. Awamu ya kwanza ni ya maandalizi ya awali na mapitio ya dira 2025, hiyo tathmini ambayo nimetoka kuisema. Lakini pia awamu hii ya kwanza inahusisha ukusanyaji maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali, kutoka kwa Watanzania waliopo ndani ya nchi na hata walioko nje ya nchi, lakini pia na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kama taifa, kama nchi yetu. Kwa hii ni awamu ya kwanza, na ndio sasa hivi bado tupo kwenye awamu hii ya kwanza ya mapitio. Tumeshafanya, tumeshaweka maandalizi yote, vinyenzo zote za kukusanyia taarifa, na sasa tunaendelea kukusanya taarifa, na tumeshakusanya taarifa nyingi sana na tunaendelea kukusanya taarifa. Tumeshakwenda mikoa yote karibia huko, na kuna namna mbalimbali ambazo tumekusanya maoni. Pemba tumefika, Unguja tumefika kwa kuwafikia watu, na kwa namna mbalimbali ambapo kila mmoja tunadhani kwamba anaweza kuwa amefikiwa. Nitaelezea hapo baadaye. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili itakuwa sasa ni awamu ya uandishi na uhakiki wa dira, kwamba baada ya kukusanya maoni ya wananchi, baada ya uchambuzi, tutaanza kuandika sasa hicho kitu ambacho tunasema ni dira. Na baada ya kuwa tumeandika, angalau tumepata rasimu ya kwanza, tutachukua rasimu hiyo na kuirudisha kwa wananchi, kuwaambia jamani, yale maoni mliotoa kama timu tumeachakata, tunaona ni mambo haya hapa yanajitokeza. Je, mambo haya yanayojitokeza yanaakisi maoni mliotoa? Huo ndio uhakiki ambao tunategemea kuufanya. Kwa hiyo tunakusanya maoni, na hii sasa inatoa picha kwamba wananchi wawe huru kutoa maoni kadri tunavyoendelea, kwa sababu inawezekana watu wanadhani nikitoa maoni yangu hatafanyiwa kazi, pengine nitapoteza muda wangu. Hapana, tuwasisitize watoe, kwa sababu tutarudi tena kwa wananchi na kuwaambia yale maoni mliotoa tumeyachakata, tumeweka katika utaratibu huu. Je, nadhani tumekidhi ama tumejumuisha yale maoni ambayo mliotoa kwa kadri ambavyo inafaa? Basi watatuambia ili tuweze kuhakiki kile ambacho tunacho, na baada ya hapo basi baada ya uhakiki huo tutakamilisha zoezi la uandishi, na tukishakamilisha zoezi la uandishi tutakwenda awamu ya tatu sasa, ambao awamu ya tatu itahusu uidhinishaji na usambazaji wa dira. Uidhinishaji kwa maana ya kwamba baada ya kupatikana kwa dira itapelekwa kwenye vyombo vya kiserikali, vyombo vya kisheria ambavyo dira hiyo itapitia ili iweze kuidhinishwa, kwa sababu kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinaipitia hiyo dira, ikiwa ni pamoja na bunge, itapelekwa bungeni ikahakikiwe, ikafanyeje. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo vya kiserikali vitakavyo pitia ili kuidhinisha kwamba kwa kweli hii ni dira yetu, basi tuendelee nayo. Na baada ya kuwa imeidhinishwa itasambazwa kwa wananchi kwa namna mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu, kila Mtanzania anaifahamu hii dira, kwa sababu tumesema ni malengo yetu ya pamoja. Kwa hiyo lazima kila mtu afahamu kwamba tumekusudia nini katika hii dira ya 2050. Sasa ili kila mmoja afahamu, hata mama yangu aliyoko kule kijijini, bibi yangu afahamu kwamba kuna dira na dira inanusu nini na maana yake ni nini, na wajibu wangu kama mwananchi, wajibu wa serikali ama wajibu wa mtu mwingine ni nini, basi ni lazima hii dira isambazwe. Na kama timu kuu ya kitaalamu ni moja ya jukumu letu kuhakikisha kwamba hii dira inasambazwa. Sasa tunasambaza kwa kutumia njia gani? Njia mbalimbali, kama kukutana na waandishi wa habari, kutumia mitandao ya kijamii, kutumia machapisho, kutumia televisheni, kutumia redio na njia mbalimbali kadri ambavyo itaonekana inafaa, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaimba hii dira, kwa sababu nchi zingine, nchi za wenzetu, hata ukikutana na dereva wa teksi ama wa bajaji kama yupo, ukianza kumsemesha tu, bwana vipi, salama, mnaendeleaje hapa, je, mna mwelekeo wa namna gani nchi yenu, anaweza kukwambia malengo ya nchi yao, sio kwa sababu anafahamu, wameshaweka dira yao na wamejaribu kuipeleka mahali kwa njia rahisi kabisa, Kila mmoja anafahamu malengo ya nchi yake na anaweza kuyatekeleza, kwa sababu utekelezaji pia si jambo la serikali peke yake. Hata sisi tutakuwa na wajibu wa kutekeleza, kwa sababu maendeleo hayaletwi na serikali peke yake, bali ni muhimu kwa wananchi kuifahamu na kuelewa hii dira na kuimba hii dira kwa namna na kuitekeleza kwa namna ambavyo kila mmoja itamgusa. Kwa hizo ni awamu kubwa tatu. Kuna awamu ya kwanza ile maandalizi na ukusanyaji maoni, awamu ya pili ni usanifu na uandishi na uidhinishaji, na awamu ya tatu ni uidhinishaji na usambazaji wa hii dira.